5 mstari wa 14 Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri,
Na 15. Anasemaje Roho wa Mungu? Yesu akapeana mfano mmoja kuhusu ufalme wa mbinguni. Akasema ni mfano wa mtu mmoja ambaye alianza kwenda safari,
aliwaita watumwa wake,
na akaita watoto wake wote ama wafanyikazi wake wote,
akaweka kwao mali zake,
na katika wale watoto akaweka mali zake akawagawia.
akampa mmoja talanta 5,
Mmoja akampa talanta 5,
na mmoja talanta 2,
mwingine akampa na 2,
na mmoja talanta 1,
na mwingine akampa na talanta 1,
kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
kadri kila mtu jinsi anavyoweza.
Akasafiri.
Na yule mtu akaondoka na akaenda zake.
Mara yule aliyepokea talanta 5,
Na leo hii ndivyo tulivyo katika nyumba ya Bwana. Kuna mtu ambaye hawezi akafanya multitasking, hawezi akafanya kazi mingi, na kuna mwingine ambaye anaweza kuoperate vitu vingi mara moja. Nitakupa mfano. Nitakupa mfano nani? Wacha nikupe mfano na Sam ama huyu ndugu, huyu mcheza gita. Huyu ndugu anaweza akacheza gita na bado anaweza akaimba na anaweza akafanya vitu vingine. The same with ndugu yangu hapa, anaweza akacheza keyboard, anaweza akaongoza praise, anaweza akaongoza worship, na anaweza akafanya vitu vingine katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na kuna mwingine naye hajajaliwa hizo vitu, sauti yake hawezi akaimba, hawezi akaongoza praise na worship mahali popote, na hajui kucheza ngita wala keyboard, lakini uzuri ni huu, anaweza akabaka waimbaji. Haleluya. Unapata yule mtu hana kazi nyingi kama wengine, na huu ndio ufalme wa Mungu ambao tunasafiria leo hii. Yesu alipoenda safari alituachia kazi. Yesu alikuwa anapeana mfano akisema msafiri na akasafiri, na katika kusafiri kwake ni kwamba aliacha amegawa kazi zake, sio mwingine ambaye alisafiri, ni Yesu mwenyewe. Baada ya kumaliza ministry yake alituachia kazi za kufanya na akazigawa. Wengine akawapa nyingi kulingana vile anaweza zihandle, mwingine akapatiwa mbili kwa sababu hizo ndizo anawezana nazo, na mwingine naye akapewa moja kwa sababu hiyo tu peke yake ndio anaweza, na akaenda mbinguni. Wakati Yesu alienda mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba alituachia ile kazi kusudi isije kasimama, ibada yake iendelee na kushika na kwenda na juu na zaidi. Walikuwa nafikiria ni mzee mgani mwenye alisafiri? Yesu akipeana mfano, sio mzee wa kijiji, hapana, na sio chief, hapana, na sio Ruto, hapana. Yesu mwenyewe alikuwa anajizungumzia ya kwamba nimemaliza kazi na ninaenda kule ambako nilikuwa nimetoka, lakini naacha kama nimegawia watu wa kanisa langu kazi la kufanya wakati siko, ili kusudi nisije nikakwamisha ibada zangu na huduma yangu. Nipe habari, anasemaje?
Mstari wa 16 inasema,
Wa 15 ndio natamani.
akampa mmoja talanta 5,
Mmoja akampa talanta 5, mwingine talanta 2, na mwingine akampa talanta 1.
na mmoja talanta 2, mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mmoja vile anavyoweza katika kuoperate na zile talanta. Kuna kitu moja Yesu anajua, hawezi akakupa 5 iwapo uwezani na 3, hawezi akakupa 2 ukiwa uwezani hata na 1. Itabidi akuachishie hiyo moja ili kusudi uendelee nao peke yake. Kama wewe ni mtu ambaye ni wako, niseme nini? Kama ni mtu wa kuongoza praise peke yake, ufanye hiyo kazi peke yake. Unajua unaweza multitask. Uko na talanta ngapi? Ni keyboard peke yake uweze na gitaa, si ndio? Lakini ikifika praise na worship na kuhubiri, kuongoza kanisa, haleluya, ako hapa, ako na talanta nyingi ndani yake. Akitaka anaweza zitumia katika kazi ya Bwana, na kama hataki anaweza goma kufanya.
Aliyemwachia atarudi amuulize, ulinifanyia nini na talanta zangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 6:23. Umefika hapo? Tumia ya simu ndugu yangu, masaa yale tusiharibu sana.
Yohana ngapi?
6 nipe 28 kwanza.
Yohana 6:28 anasema,
Ndiyo. Ndiyo.
wao wakamuuliza,
Wao wakamuuliza,
tufanye nini ili tuweze kutenda kazi za Mungu?
basi tufanyeje ili tuweze kutenda kazi za Mungu?
29.
Ngoja hapo. Wakamuuliza, tufanyeje basi ili tuweze kutumikia hizi talanta, ili tuweze kufurahisha Mungu nazo? Tufanyeje basi ili tuweze kutimiza mapenzi ya kazi za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipe Yohana 9 mstari wa 4.
Yohana 9 mstari wa 4.
Ndio wakamuuliza, tutafanyaje basi Mungu afurahishwe na hizi talanta alizotuachia? Hii anasemaje?
Aina anauliza.
Nipo tafsiri wa Biblia iliyo katika simu yako.
Okay. Tuko Yohana,
9:4.
tuko pale Yohana 9 mstari wake ni wa 4.
Wa 4 inasemaje?
Inasema,
Inasema,
imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
basi inatupasa kwanza tufanye kazi ya Bwana wakati huu tuko na nguvu na afya, wakati bado maisha yetu yako na mwangaza, wakati bado tunahisi ya kwamba tuko na nguvu, wakati bado tuko katika nuru ya maisha,
Usiku waja isipoweza mtu kufanya kazi.
kwa sababu kuna masaa inakuja wakati maisha yako itakuwa imeanza kudhoofika, hautakuwa na nguvu ya kusimama hapa. Unapata vidole vya Samu haziwezi kufanya hivi kwa kibodi. Unapata jamaa wa ngita ameandika ngita mpaka anakaa hivi, yaani ameinama pande moja. Unajua kuna wakati nilikutana huyu jamaa anaitwa Peter Mwambi Machakos kwa night band. Kazee kamebeba ngita mpaka ameinama pande moja na bado kanaipiga. Kwanza kalipiga na kata waya. Haleluya. Lakini si masaa yake ilifika ikakuwa imezimika. Hivi Mungu anasemaje? Ya kwamba tumikia Mungu wakati huu sahihi, wakati ambapo kuna nuru katika maisha ulio nayo. Kuna masaa ngeza inakuja upate kwamba uwezo ukasimama pale masaa 2. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotumikia Mungu, tumikia Mungu ni kana kwamba utawahi tumika tena. Kama unatumikia Mungu, hicho alichoweka ndani yako uachilia kwa Bwana kifanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili. Nipe kitabu cha Mambo ya Nyakati na kimbizana taimu. Umefika sura ya 15 mstari wa 7. Ndiyo, anasemaje?
Anasema, nanyi jipeni nguvu,
Anasemaje wa Bwana? Nanyi mjipe nguvu
wala mikono yenu isilegee,
na mikono yenu katika kazi ya Bwana isilegee hata kidogo,
maana kazi yenu itakuwa na ajira.
kwa maana hizo kazi mnazofanya hakika Jehova atazilipa. Haleluya. Yaani hiyo kazi unatendea Bwana, kama ni mcheza ngita cheza kabisa, na kama wewe ni mcheza kibodi endelea, kama wewe ni mwimbaji usiache kuimba, na kama wewe ni mhubiri tena hiyo kazi. Maandiko inasema ya kwamba huyo Jehova kazi unayofanya si bure, ni kwamba ashaandaa mshahara yako ya kukulipa. Haleluya. Hapo umesomaje? Rudia.
Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee,
Harakisha. Jipeni nguvu na mikono yenu isisinzie katika kazi ya Bwana,
kwa maana kazi yenu itakuwa na ajira.
kwa maana kazi yenu iko na ajira kwa Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kazi yenu iko na ujira, yaani iko na mshahara ambao Mungu ameandaa. Sio bure kazi unayofanya katika nyumba ya Bwana. Ni kwamba Jehova ashaandaa ujira yako. Bwana amekuandalia malipo mbinguni. Ukishamaliza duniani, Bwana ataenda kulipa kila ulichofanyia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, nipe Waebrania 6:10. Waebrania 6:10 anasemaje?
Waibrania 6:10.
Ndiyo,
Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu.
maana Mungu sio mdhalimu. God is not that weak. Asahau kile alichofanyia katika nyumba yake.
Pendo lile
Bwana Yesu sio, hana hiyo weakness ya kwamba ulifanyia kazi kweli kwa nyumba yake, asahau kile alichokitenda. Hawezi. Unapofanya kazi ya Mungu, fanya kwa moyo wa ajabu, ni kana kwamba kesho hauko, ni kama mnamalizana watu leo, uende ukalipwe na Bwana. Anasemaje?
anasema, maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu
Nipe habari. Maana Mungu sio mdhalimu, hatawahi sahau kazi yako uliyoitenda
na pendo lile mliodhihirisha kwa jina lake,
na pendo ile ambayo ulitoa kuidhihirisha katika presence yake,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu,
kwa sababu muliishi kutoa huduma ni kwa ajili ya watu hao waweze kuabudu Bwana.
na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Ngoja binti, kama ni kuongoza worship, ongoza ni kana kwamba hautawahi ongoza tena. Ni kwa manufaa ya watu hawa. Wao hawezi wakaongoza worship, lakini kwa ajili yako wanahitaji kuworship Bwana kupitia kwako, ambaye ni mtendakazi wa Bwana. Kama maandiko yanasemaje? Nipe habari.
Maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu.
Maana Mungu, hiyo kazi ambayo unafanya kweli ni kwamba hata waisahau vile ulivyokuwa unanyenyekea, unavunjika. Watu wa Mungu wanapandishwa ndani ya roho mpaka kila mtu anavunjika na kuomba chini ya miti, akiwa kweli anaabudu Bwana. Bwana hatawaisahau.
Ndiyo.
Nipe habari.
Na pendo lile mliolidhihirisha kwa jina lake,
Na ule upendo ambao ulioudhihirisha kwa ajili ya service ya Bwana hata waisahau,
kwa kuwa mmewahudumia watakatifu.
kwa sababu mliishi kuhudumia watu wa Mungu watakatifu wa Bwana waweze kuabudu Bwana pasipo Mungu kusikia kwamba watu hawajaniabudu. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya!
Haleluya.
Kama ni huduma ya Bwana, fanya kazi ya Bwana. Yesu atawahi sahau kila ambacho ulitenda katika nyumba yake. Haleluya! Mtu wa Mungu, nitafuta Kolosai, kitabu na Kolosai 3:17 inasemaje?
Wakolosai 3:17 anasema, na kila mfanyalo
3:17, nipe habari. Na kila chote mfanyalo
kwa neno au kwa tendo,
kwa neno ama kwa matendo ndani ya nyumba ya Bwana,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Bwana Baba ambaye ni Mungu kwa yeye Yesu.
mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila chote unachofanya fanya ni kana kwamba hakika mnamaliza watu leo ukalipwa na Bwana leo leo hii. Kama ni kufanya, fanya ni ndugu yangu, kama ni kufanya, fanya ni kana kwamba kesho utapatikana hapa. Mnamalizana na watu, endea mshahara kwa Mungu. Haleluya! Yaani fanya ni kana kwamba Hautawahi patikana hapa tena. Ni kama unamalizana wanadamu, uendee makao yako ya mbinguni rasmi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu umefika wapi? Umesoma 13? Yeah. Nipe Mithali 16:3. Mithali 16:3. Proverbs 16:3. Anasemaje?
Methali 16:3 inasema, mkabidhi Bwana kazi zako
Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
na mawazo yako yatathibitika.
Amina.
Haleluya. Mpe Bwana kazi zako, mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Wewe ukitoka ukiwa kwa nyumba unapatianga Bwana mawazo yako, unapeana, atadhibiti, atadhibiti ile kitu ya maana. Tumikia huyo Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kapteni, tumikia huyo Bwana. Haleluya. Nitatumikia huyo Bwana hadi aweze kudhibiti mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wafilipi anasema nini? 2:13. Imebakisha dakika 10 na ngapi? Na 5. Harakisha.
Wafilipi 2:13 anasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
Twende kazi. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
kutaka kwenu kutenda kwenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu,
Ati nini? Kutaka kwenu na kutenda kwenu,
kwa kulitimiza kusudi lake jema.
ili muweze kutimiza kusudi lake Mungu aliyoweka ndani yenu.
Amina.
Bwana alipokuweka talanta ndani yako, ile kazi yote unayofanya unafanya kwa kusudi la Bwana. Haleluya. Hama mstari unasemaje?
Wafilipi 2:13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi,
Unasemaje? Kwa maana hiyo talanta iliyoweka ndani yako ni Mungu ambaye anaiweka ndani yako na ni Mungu anaitendea kazi ikiwa ndani yako.
kutaka kwenu na kutenda kwenu,
Kwa hivyo kutaka kwako na kutenda kwako,
kwa kulitimiza kusudi lake jema,
kwa kutenda kwako ulitimize
kusudi lake jema.
kusudi lake Mungu ambao ni kusudi jema. Haleluya.
Amina. Yatende mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Kama kazi yako ni kung'oa mapepo, ung'oe kabisa kwa kusudi ya Bwana. Unafikiri ni wangapi wanaweza ng'oa mapepo hapa? Ukweli hakuna. Hao wako hapa, hakuna mwenye anaweza mwambia ng'oa huyo mtu ya pepo. Na kwa sababu ni kitu kilichoko ndani yako, na ili Mungu ajitukuze ndani ya watu, unapokifanya lazima ukifanye ni kana kwamba hakika Mungu ajitwalie sifa zake kutoka ndani yako. Haleluya. Kama wewe ni mwimbaji, ulifanya kwa sababu Mungu aliweka sauti ndani yako, na wakati aliweka sauti ndani yako, aliiweka kusudi. Wakati ambapo unapoongoza uimbaji, Yesu aonekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutunza talanta. Mungu anaweza akupa talanta, lakini upate kwamba haitafanya kazi ambayo alikusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na waimbaji wangapi hapa?
Wanakuchukua na uko hapa. Haleluya. Unajua kwa nini Mungu aliweka uimbaji ndani yenu? Ili mnapoimba Mungu aonekane, sio nyinyi. Wakati mnapoimba Mungu aonekane ndani yenu, sio nyinyi. Brother, hapo unafanyaga hivi? Eh? Mpaka kila mtu ateremka. Unapata wengine wanalia bure. Hawajaguzwa, lakini inaanguka kwa kifua. Na wengine wako na ndevu, lakini inamwagikiwa na maji. Inatoka kwa macho. Mapua inakuwa bichi. Inaanza kupanguzwa. Wakati uko hapa, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya hawa. Si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. Kila mtu asikie tulikuwa kwa ibada. Haleluya. Yaani kila mtu asikie kweli nimetoka kanisa, nilikuwa ibada. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna kutunza talanta, wapendwa. Yesu anasema mzee mmoja alikuwa na wana na akasafiri safari. Na Yesu hajasema kwamba alikuwa anarudi siku gani, lakini alienda safari yenye haijulikani mwisho wake ni mgani. Na wakati alikuwa anaenda, akawacha talanta zake amegawia wana, akapatia mwingine 5, akampa mwingine na 2, na mwingine akamwachia 1, kwa sababu alijua huyu wa moja hawezi akabeba 5, zitamsumbua. Yesu anasema ya kwamba Mungu ndiye anayefanya kazi ndani ya hizo talanta kusudi aweze kuonekana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunafanya ibada maservice ya Mungu, tunafanya ni kana kwamba tutakuwa tena. Haleluya. Unapokuja kutumikia Mungu, ndugu yangu, unamtumikia ni kana kwamba hautawahi patikana huku tena. Watu wabaki na sifa zako, wakisema ale ni kumbe anaweza imba Kiluhya hivyo. Haleluya. Kumbe huyu jamaa amenyamazia Kiluhya ndani. Yaani anaweza ambia watu hapa Mombasa, amba. Yaani kila mtu njoo wapi hapa. Haleluya. Ama si hapa ni kukuja. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu anasikia kwamba kweli ninastahili maeneo yale. Unabaki na sifa katika vinywa vyetu, lakini Mungu asharekodi mbinguni ya kwamba hakika my boy was there. I saw my boy in my service. Na hakika amefanya vitu vya ajabu. Kila mtu abaki na sifa zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimebakisha dakika ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi, kwa nini tunafanya kazi ya Mungu ni kana kwamba hatupo tena? Na kwa nini tutamani kazi hii? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ulikuwa umesoma mstari gani? Nipo Wakorintho wa kwanza basi 3:9. Wakorintho wa kwanza 3:9.
Wakorintho wa kwanza 3:9.
Ndio.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Ngoja uelewe sasa wewe ni nani ukiwa hapa.
nanyi ni shamba la Mungu.
Brother, ngoja uelewe ni nani ukiwa hapa. Brother, wacha ujielewe na mimi nijielewe. Wacha kila mtu ajielewe mwenye katika nyumba ya Bwana. Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Sebastian, wacha ujifahamu leo hii. Kwa nini uko hapa? Na kwa nini Mungu anakuhitaji hapa?
Na kwa nini Mungu akawekelea jambo ndani yako? Mungu anasemaje?
Maana sisi tu wafanyikazi pamoja na Mungu,
Hii ndio sababu kubwa ya kwamba sisi ni wafanyakazi pamoja na Bwana,
nanyi ni shamba la Mungu,
nanyi ni shamba la Bwana,
mjengo la Mungu.
mjengo wa Mungu, mjengo wa kubebaka nafsi ya Mungu ama roho ya Mungu.
Amina.
Haleluya! Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu la kubebea Mungu ndani yetu. Yesu wakati aliulizwa, na ni kwa mamlaka ya nani unaongea mambo? Alisema ni kwa mamlaka ya yule ambaye aliyenituma. Nani aliyemtuma? Akasema sifanyi kwa mimi peke yangu, lakini kwa yule aliye ndani yangu. Yesu akiwa amesimama, aliishi kubeba Mungu ndani yake. Na leo hii maandiko yanasema na sisi kama watendakazi na Bwana, Mungu anakaa pamoja na sisi ndani yetu. Ngoja rudia huu mstari tena,
Korintho wa kwanza 3:9.
nipatie basi hii kitu imezima.
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu.